Kodi ya ardhi ni tofauti na kodi ya majengo. Ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha analipa kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi inalipwa mara moja kila mwaka wa fedha wa serikali, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Ukiangalia hizi tarehe utaona tumebakiza siku chache sana kumaliza huu mwaka wa fedha, lakini bado tuna wananchi wengi wa mkoa wa Mwanza ambao hawajalipa kodi zao za ardhi. Unapaswa kulipa kodi ya ardhi kwa wakati, kwa maana ya miezi 6 ya kwanza kwenye ule mwaka wa fedha. Baada ya hapo utalipa na riba, lakini pia usipolipa kwa wakati unatakiwa kufikishwa mahakamani, na ndizo hatua ambazo Mheshimiwa Waziri ametuagiza kwamba baada ya hizi siku 30 kupita, ambaye atakuwa hajalipa tumfikishe mahakamani ili achukuliwe hatua. Kimsingi tunafuta umiliki wa eneo lako au tunakunyang'anya, tunampa mtu mwingine mwenye uhitaji ambaye anaweza kuendeleza na anaweza kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Mpaka sasa waliojitokeza kulipa kodi zao za ardhi ni asilimia 25 ya wakazi wa Mwanza wanaomiliki viwanja na mashamba, na tumeshakusanya shilingi bilioni 6 na milioni 700. Lakini ingawa ikiwa hawa watu wote watajitokeza wanaodaiwa, tunatarajia kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kampuni, taasisi zilizo na maeneo, zinazomiliki maeneo, iwe limejengwa au halijajengwa, anapaswa kulipa kodi ya ardhi. Wafike kwenye ofisi zetu. Tumepokea wito na agizo la Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tutakuwa wazi kwenye ofisi za ardhi mkoa kuanzia asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Sisi pamoja na halmashauri zetu za wilaya, jiji, manispaa, kote huduma hii itatolewa, lakini si lazima ufike ofisini kama unashindwa. Huduma hii pia inapatikana kwenye kiganjani kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kubonyeza *152*00# na kisha unafuata maelekezo. Au pia unaweza ukaingia kwenye website yetu ya wizara www.landrent.go.tz, utafuata pia maelekezo na itakuwezesha kulipa kodi yako ya ardhi.
Nimekuja hapa katika ofisi za ardhi Mwanza kuja kulipa kodi ambayo nimetia agizo la waziri mkuu, la waziri wa ardhi. Nilikuwa nadaiwa kodi ya miaka 2. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho cha mwezi mmoja waziri ambacho amekitoa, nimekuja kutii hilo agizo na kuweza kulipa. Nimefanikisha kulipa leo. Nilikuwa nadaiwa kodi ya miaka 2. Nilikuwa nadaiwa kama shilingi 82,000.
Ushauri wangu kwa serikali ni kutoa elimu kwa wananchi, wengi hatufahamu. Na ingekuwa kama ni rahisi zaidi wangekuwa wanatuma hata message kwenye simu, watu wakajua madeni yao, wakafuatilia kwa ukaribu kwa wananchi. Basi wote tukajua tunadaiwa shilingi ngapi na kulipa. Maana mtu unaweza unakaa tu nyumbani unajua sidaiwi, ukija huku unakutana na kodi kubwa inakushinda kulipa na unakutana na penalty nyingi, inakuwa kesi kubwa.